Watajua jinsi ya kulishana. Moko. Vipi haya mambo mpaka ujifunzi tu babu?
Asikiliza hapo utaratibu mzuri, mlishe Nandy alafu Nandy atamlisha kwa mdomo Billnass.
Ndio hivyo.
Kweli. Hivyo ndio inavyotakiwa hivyo.
Ndio hivyo.
Mwelekezeni ili akipata naye aweze kujua anafanyaje.
Mdomo kwa mdomo. Nandy analisha mimi namlisha yeye.
Sawa, haina shida. Hiyo birthday sio yenu. Sasa mkitaka kulishana mnapotaka nyie, sisi wewe mlishe Nandy, Nandy amlishe Billnass.
Sio mbaya, lakini Moko anajifunza pia kupitia
Moko bwana anashindwa hata kuinua hizi keki jamani. Haya, Nandy twende hapo. Sasa ngoja nikutafutie ndogo. Mumunyuka vipi kushika ndio uwezi? Haya twende. Moja. Angalia namlisha kwenye kidevu. Usile yote. Haya twende pale mlishe na mwenzio muende.
Ehe.
Moja, mbili, tatu.
Geuka. Tunaenda kulishana huko.
Oyo.
Oyo! Po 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 po.
Asanteni sana.
Baba tunashukuru sana, hakuna neno la kuongea Nandy, utaongea baadaye sana tunapopiga misele. Tuna ratiba nyingi.
Tuongee kama familia.
Kama familia, okay, njoo kidogo basi.
Si baba ameshaongea.
Kidogo ongee. Utafune hapo uteleze kuongea.
Well, mimi sio mwongeaji sana. Wewe Moko unajua tunakupenda kiasi gani. Tumekuamini ndio maana uko kwenye familia yetu. Wewe sio manager, umeshakuwa kwenye familia. Kwa sababu kuna vitu unasimamia vya kwangu ambavyo vimepita hadi kwenye masuala ya muziki.
Hadi moyo.
Bwana Moko, Simple alikuwa anawasimamia makomando. Kwa hiyo Simple pia umeneja anaweza.
Ni kweli, ni kweli.
Rehema alikuwa meneja wa Maua Sama. Yaani humu ndani kuna meneja wengi. Madi ni meneja Dogo Janja. Mr. T alikuwa ananisimamia. Sasa jichanganye. Kaka utarudi Rostam. Umeona keki zinavyokatwa hivi? Haya, utarudi kwenye bapa.
Mambo ya kusimamia vitu vingine ambavyo nje ya muziki.
Ni hayo bwana, sisi tunakupenda sana sana sana. Zawadi yako unaijua, sio lazima tu nini leo, lakini watu wataona.
Tuambie msanii.
Moko usilie sasa basi. Haya.
Bwana, kwanza happy birthday Moko Biashara. Nakutakia maisha mema marefu na biashara ziendelee kwa biashara. Lakini nikusihi sana, kama unaipenda ajira yako, kama unataka kuendelea kuwa meneja, utafute mke, kwa sababu sitoruhusu bachelor kama wewe uwepo pale, kwa sababu wapo wazee wa miaka 60 wamesomea mambo ya management na nini na wanawake zao wanataka hizo fursa. Kuna mameneja wa kike. Kwa hiyo kama unaipenda ajira yako ndugu yangu, mwaka ukipinduka uwe tayari bwana, unajulikana kama una mtu, lakini hivi utarudi roster. Kwa hiyo hilo lizingatie la msingi. Kama yupo afanye official mambo ya kusema yupo na mambo yenu kazini kazini hizi alafu zinakuwa sio kazi.
Kaongea na moyoni.
Haya moyo kaka.
Zingatia.
Zingatia. Kwa hiyo na napokea ni jamani, wadada ambao mmesomea mambo ya management, wewe unaweza hata manage mimi pia. Sio mbaya. Ili tuendelee kuwa basi kama leo inakuwa miogo mingi nini fresh. Lakini nimefurahi kuona umetimiza mwaka mwingine, au sio? Kwa hiyo tuendelee na mapambano yetu, tuendelee kupambana. Najua namna ambavyo huwa unakesha kufanya kazi, unahangaika au nywele ndefu watu wanajua ni fashion, lakini ni mahangaiko ya dunia. Kwa hiyo muombe sana Mungu, ukiendelea kuwepo birthday kama hizi ya mwakani itakuwa bora zaidi ya hii, na shughuli yoyote tu, si tuko sawa, unaelewa?
Usije ukamwambia kama nitampa gari. Usimwambie sasa.
Ataongea baadaye mkubwa.
Taarifa ya kubadilishiwa gari tutaongea baadaye, lakini kama ambavyo umeona sasa hivi hata sehemu ya kufanya birthday upate tabu. Maana sasa hizi ingekuwa Mabibo kule, pale tusingekuja tungekabwa, lakini kama hivi sio mbali na barabara Mbezi Beach, kwa sababu Rostam mnajua Stamina Makongo juu, mwingine karibu na Bagamoyo, ungempeleka nani? Tupate mafua sisi. Lakini hivi mpaka rais wa Manzese yupo hapa. Sudi Brown yupo, Masije na Makongo juu tawi la vumbi balaa. Dogo Janja kaja, Ozu. Bwana, sio mbaya, ndio mafanikio ya ndugu yangu. Kwa hiyo Mr. T Touch T Tenga, producer mkubwa kabisa. Ungempeleka kule simple, kaja na mkewe kwa sababu anajua pako salama. Lakini kule kwenye ngumu kwenye ngumu singeweza. Na nafikiri ni birthday yako ya kwanza kwa star kama mimi wa hip hop kuwepo. Kwa hiyo zingatia hilo pia. Ukienda huko unaweza ukashangaa mwakani tuone, sababu tunazingatia pia sehemu za kwenda. Kwa hiyo nikutakie tu maisha mema na marefu. Kuhusiana na zawadi yangu, nimekununulia ng'ombe mdogo mdogo, kwa huyo utakapomfuga, atakapoweza kuzalisha, atakaponini, utapata vitu vingi sana. Na nakununulia kava la simu kwa sababu Rema ametoa simu, mimi nimeleta kava, kwa hiyo sio mbaya ubadilishe hata kava zetu, sawa. Shout kwa mama Ivan pia nimekuona, shemeji yake umekuja hapa. Umemaliza lakini tena mama Ivan. Basi tuendelee na birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Unajua haya mambo Moko hajazoea. Kwa ajuage hata wakati mnaimba anatakiwa akate keki. Bro, tunavyoimba unatakiwa ukate keki. Najua hujazoea haya mambo lakini unatakiwa ujifunze hapa. Kwenye ndoa itakuwaje sasa? Sawa. Tuanze. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now?
40.
How old are you now?
45.
Na tunajua kwamba umezeeka lakini na Moko uoe. Ungekuwa saizi hapo umemtambulisha mtu angekuja kukusaidia kukata keki, ona sasa unakata peke yako.
Moko.
Ungemtambulisha kabla ya kukata keki. Atajua wapi haya mambo, lazima asaidiwe.
Kiukweli mtu wa kwanza ambaye anatakiwa aje hapa nimlishe keki, issue iko hivi, tuachane huko kwenye kuoa nini, tupache. Nandy mwanangu, mdogo wangu, mimi meneja yake pia, tunapambana, tunakutana vitu vingi, tunatukanana, lakini mwisho wa siku vitu vinaenda, tunafanya vitu kibao sana. Fanya vitu kibao sana. Nandy, wewe pia umenifanya mimi nimekuwa Moko sasa hivi, kwa sababu pia nishafanya na watu wengine kama nikawa Moko, lakini sasa hivi umeongeza credit nyingi sana. Yaani nimetoka kwenye 0 au nimetoka kwenye 1 nikaingia kwenye 2, sasa hivi niko kwenye 3, ushanisoma. So naomba mtu wa kwanza wa kumlisha keki awe Nandy, mtu wa kwanza kabisa, alafu watu wengine nini Wanyamwezi tutafuata. Katikati nini ndio nitamdondosha wifi yenu, shemeji yenu Kinyamwezi.
Lakini labda tumuulize Nandy kidogo tu kabla hajaja.
Umeshindwa kabisa yani Moko, umeshindwa kabisa yani.
Ami. Kabla, okay, DJ, kabla Nandy hajala keki tumuulize. Umependa kula peke yako au aje na mzee?
Of course lazima nile na ubavu.
Basi ubavu naomba niuite mimi. Kokote ulipo brother yetu bana ambaye unatuwakilishia vizuri.
Tunamwomba bwana shemeji.
Sasa kwenye swala zima la biashara, ushanisoma, mshauri wangu mwana, tunagombana kizazi, Ray Jones in the building here, wa kike.
Ni mwanaume. Siamini kama
Bana, tumsamee Moko jamani.
Ray Jones kaitwa kwenye position ambayo sio.
Hivi vitu ndio mara ya kwanza.
No, ni mwanaume, ni mwanaume.
Mwanaume haina shida. Ni mwanaume.
She want to dance Monday to Sunday. I be waiting and waiting all my life. Yeah, I don't mind, I'ma wait for you all night. Come to my condo. Come to my condo. I know you really, really want to.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.